Chengine, nahnu qaumun la naakulu hatta najua, tujifunze tusile sana mpaka tuwe tunaona njaa, na tukila tusiegemee. Mtu mmoja akashamaliza kula akadai anyanyuliwe sasa, hawezi kunyanyuka. Sasa hii pia nayo hatari. Kula kiasi. Mtume alikuwa anasema kwamba sisi tuna nafasi tatu katika tumbo letu. Tuna nafasi ya kula, tuna nafasi ya kunywa, nyima hata sehemu moja hadhi yake. Kwa hiyo sehemu ya chakula tie chakula chako, weka sehemu ya maji. Lakini mtu anakula anasema maji saizi haiendi kwanza, anabirukia we. Mwingine ananyanyuka anafanya mazoezi kwanza, halafu ndo anapata sehemu ya kuweka maji. Akisha kunywa maji punzi sasa. Punzi haziendi mpaka apakuliwe. Watu walikuwa hupigwa mwiko zamani, hupigwa mwiko hichi cha fulani. Kwa hiyo tumbo linapungua kidogo kidogo. Allahu a'lamu, watu wazima waseme kwamba mtu ndo hupungua kweli au ile. Sasa hii ni khatiri, la yajuz. Watu na wale kiasi tu ya kuishi, wala haina maana kwamba watu kae na njaa, lakini tena usipite kwa mtu amekula kutwa nzima tena hawezi kunyanyuka. Vipi? Ah, leo niliushindia leo. Mtoto mmoja kuta, mtu mbona unakula hivi? Asema baba alikuwepo jana. Watu wajua kama babake hayupo hashibi huyo. Tumbo linaiva kabisa. Sasa hii haikubaliki katika sheria. Lazima tumbo lako ligawe kwa nafasi. Qala, anasema al-Imam, kama kana yusihim biqillati at-ta'am, alikuwa anawahusia watu kutokula sana. Fayaqul, alikuwa anasema hivi, man qalla ta'amuhu, itakayekuwa chakula chake kichache, fahima, atafahamu, lakini wa afhama, pia atafahamika, yani atawafahamisha watu wafahamu. Ni maneno yana hikima. Utakapoishi unapumzika kwanza, kama unaandika harufu mbili unapumzika. Hapa hapa na mwalimu hapa leo tu. Watu wakapumzike. Mwalimu Chaba Maharage hafahamu yeye wala hafahamiki, lakini atakayekula kiasi basi atafahamu yeye akisomeshwa, na yeye akisomeshwa atafahamika. Qalla taamu. Lakini akiwa maji, achilia mbali kusomesha, chochote hakisikii, yeye anataka apumzike, alale tu gari gari tena. Ujue leo mambo si mazuri. Qala man qalla taamuhu, yote atakayekuwa chakula chake ni kidogo, fahima, atafahamu vizuri, akili yake itakuwa, lakini wa afhama, na atafahamisha watu wafahamu. Wasafa, lakini pia atakuwa ni mustawi. Wasafa, atakuwa yuko sawa. Waraqa, na atakuwa yuko vizuri. Raqa yani atakuwa mpole. Mtu akishiba ananongwa, japo hujamgusa unanikiuka tu, kwa sababu hajiwezi. Kwa hiyo usimwambie chochote, mimi niambie saizi singii chochote, mimi sikusikii bwana. Kwa hivyo ukimfahamisha hafahamu, ukimwambia hataki, ukimuita hanyanyuki, yeye yupo hapo hapo. Lakini kama atakuwa yuko vizuri, basi atakuwa ni safa wa raqa. Raqa ni dhidi ghalidh, atakuwa ni mpole kabisa. Mwisho akamalizia maneno yake Muhammadul Wasi' akasema, wa inna kathrata at-ta'ami, na kula sana, basi la tathqilu rajula, humtia uzito mtu, an kathiri mimma yuridu, na mambo mengi anayoyahitaji, mambo mengi anayoyataka, basi yatakuwa ni mazito kwake. Kwa hivyo lazima tuwe baina baina kidogo, na hawajaambiwa watu wasishibe, na washibe, lakini wasijikuwa tena ile ya kuvua shati ukaeka begani kwamba hata shati ishakuwa nyembamba tu. Akiwa hajala shati iko vizuri, lakini akila shati inachanika. Wako watu kama Allahu musta'an. Insha Allah tumuombe Allah tawfiki, atuwafikishe katika khairi, atusamee makosa yetu na atuingize katika janna bisalamin. Tusimame hapa, utakuja kummalizia Bwana Muhammad, kisha tumuone Abdullahi Abdul Azizi Umar ibn Abdul Aziz afwan. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.